Bo banafika siku ya kupumzika yabo dimanche, nyie mnaanza tena nini? Kazi. Amone kama anawatofautisha kusudi abatoshe ile akili ya wapi? Ya Misri. Sasa ujio ya Kristo ikabidi nayo avunje ile habari ya nini? Ya Sabato. Ukisoma kitabu cha Mathayo utasikia Biblia inakwambia ikawa jioni Yesu akafanya hivi. Turudie kwanza mkitabu ya Mwanzo. Soma tu ile Mwanzo moja kwa kutaka tu kuelewa kidogo. Moja moja. Huwa haraka kidogo.
Inasema hivi, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, na nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Kabisa. Ndio. Ndio. Twende kabisa.
Roho ya Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Mungu akasema iwe nuru, ukawa nuru.
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema.
Ndio.
Mungu akatenga nuru na giza.
Twende kabisa.
Mungu akaitia nuru mchana, giza akalitia usiku.
Ndio. Kabisa.
Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona kuhesabia ya Mungu anaanzia wapi?
Siku moja.
Mungu anaanzia kwa jioni.
Ikawa jioni, ikawa usiku.
Mungu anaanzia kwa nini? Kwa jioni. Jioni ni majira yenye Mungu alikuwa anatayarisha kwa kuzungumza na mwanadamu. Tuko pamoja? Ukisoma ile sura yake ya 3, ikawa jioni Adamu na Eva balisha asi mubustani ya Edeni. Jioni Mungu akaanza enda anatembea munini mubustani. Tuko pamoja? Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza, wakati yenye Eliya anafanya mabishano na manabii wa Baali, Eliya alianza omba saa gani?
Jioni.
Mimi jioni. Si ni vile? Hapa Mungu iko anatayarisha. Alikuwa amewahi kujua kama Israeli watavunja nini? Sabato. Na ataleta yengine matengenezo mapya juu ya kanisa. Akaandaa pale unabii. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio sababu unakutana ya mingi Yesu alifanya jioni. Jioni anaambia watu mpumzike. Anauliza mitume, hapa watu watakula nini? Chakula ya kushibisha watu 5,000 hakuna. Ukisoma ile kitabu ya Yohane sura 6 utakuta zile taarifa. Haleluya. Niko kwa ufupi. Jina la Bwana libarikiwe. Kamata sasa ile kitabu ya Matendo ya Mitume sura 3 kisha urudie kwa Yohane sura 20 usikie nini Yesu anazungumza pale.
Matendo ya Mitume sura 3 ngapi?
Anza hata moja ndugu.
Moja inasema hivi.
Ndio.
Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali. Saa 9.
Saa 9 ndio ngapi mkiswahili nyingi?
Saa 9.
Petro na nani?
Yohana.
Balienda saa ngapi?
Saa 9.
Si mimi naza Petro na Yohane si mitume ya Kristo. Bora Biblia inasema mkitabu ya Efeso mmejengwa juu ya msingi ya mitume. Oro Petro na Yohane balienda saa ngapi?
Saa 9.
Na sisi tunaingia saa ngapi? Ile ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa turudie pale mwele kitabu ya Yohane. Unaona kuko utata. Mwalimu alisema wazi. Ndio maana ni neema pia kusikia. Hata Yesu anasema mkitabu cha Luka sema ninawaambia ninyi mnao sikia. Maana kuko bengine wafeni. Mwalimu alikuwa wazi. Kama ulipata mzuri pale. Dimanche mkifaransa si ilipotea? Si dimanche ilipotea. Me sasa tulitafuta ile siku ya Mungu, tukapata siku na tukapata nani? Mungu. Mimi naweza bilisikilika. Mekisha nyuma kakia tuonyesha pale. Katoliki inaita siku dimanche. Kisha kule watu wanaita siku ya nini? Ya Mungu. Mekukanisa iko siku ya ngapi? Amu yako mtego iko pale. Kanisa kuingia siku ya kwanza ya Jumaa jioni ndio kibibilia. Unielewe. Kanisa kuingia kuibada siku ya kwanza ya juma jioni ndio kibibilia. Sababu munajitenga na maabudio ya asubuhi ya Mungu nini? Mungu jua. Sasa hii jioni siku ya kwanza ya juma, Yesu pia alitia mtego kwa wenye kumwamini.
Ndio maana ukisoma kitabu ya Mathayo mule 10:36 na kushuka, Yesu anasema apendaye baba au mama kuliko mimi hafeni hanistahili. Apendaye mke au mume kuliko mimi hafe nini? Alijua ile dimanche après midi njo marendez-vous za mingi. Niko naeleweka vile? Ewana, tutaenda angalia kwangu kubukwe dimanche après culte. Ndio masemi ya watu ile. Ewa tuko na kamware nyoka jamaa dimanche 15h. Bali tualika makenzere kuko fete fasi fulani. Yesu alijua vile vitakuwa. Haleluya. Soma kwanza ile Yohana frere.
Sita ngapi?
20:19 tu.
Yohana 20.
19.
Tunaisoma 19 yake kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ikawa jioni siku ile ya kwanza ya juma.
Ikawa nini?
Jioni.
Siku ya kwanza ya nini? Unaona kwa kuko shida hapa banduku. Ni sie kuita ile siku ya Mungu na kujicomporter sawa ile ile siku kulingana na ile sheria. Ndio kuko tatizo. Mais sie tukiita siku ya kwanza ya juma, mwalimu alikuwa wazi. Tukishaiita siku ya kwanza ya juma, hatuko tena mwele maabudio ya Mungu nini? Muongezi usemi yetu na yabu ilishafanya nini? Ilishakuwa tofauti. Sijaka niko naeleweka pale. Mimi naeleweka pale. Saa iko kumkono. Unaona batu ndo banaisemesha kabongo. Saa yote ile ya mkufi. Hakuna fasi inaandikaka 18. Inakuwaka 1 mpaka 10 na weye ndio taisemesha bongo weye. Quelle heure frère 18h. Mais kwa ile saa abaandike 18. Mimi naeleweka pale. Wewe mwanadamu mwenye uliamini Kristo kama kanisa, unapashwa ita ile dimanche siku ya ngapi? Siku ya kwanza. Oro Biblia inatuambia mitume walikusanyika siku ya ngapi? Siku ya kwanza saa gani? Jioni. Donc kukusanyika siku ya kwanza jioni hatuyakosea. Haleluya. Haleluya. Na tukishaita siku ya Mungu hata jioni tusikusanyike.
Amen.
Na mwalimu yuko wazi, najua mtaendelea naye zaidi. Haleluya. Haleluya. Mwalimu yuko wazi anawaonyesha bado siku yote ni nani? Na tumejengwa juu ya msingi ya mitume na manabii. Sie ile ni siku ya kwanza kwetu. Mungu akajua niangalie benye bananipenda. Natia mpango ya ibada jioni. Hapa sasa bali kuinvite kwako kubunyumba, shemeji yako iko na harusi dimanche. Ile siku ya kwanza ya juma jioni. Na ibada nayo iko ile siku ya kwanza ya juma nini? Ndio mtihani Yesu alitia watu ile siku. Alijua ni siku yenye batu banapendaka shamra shamra. Banakutega sasa. Utaenda kurenewa jamaa au utaenda kunini? Kuibada. Pale hasa moyo yako inabakia katikati. Utapenda nani? Amen. Amen. Sijui kama nakujibia ndugu. Si hatupashwe ita dimanche, tunaita siku ya kwanza. Na tukiabudu siku ya kwanza ya juma jioni, hatuko mu dimanche. Hatuko msiku ya Mungu ya barua. Pale pale tunabafanya nini? Tunabapinga.